Kwa mfano, mtu anaenda umra kwa ajili ya Allah, si ndio? Ili apate nini? Naam. Lakini watu wanafanya kama mtu sana anakwenda Mikumi tu. Bwana mtu hapo akirudi haogopi kuwa mtangazaji pombe, haogopi kuwa mtangazaji kamari, haogopi kutembea na vimada hadharani, watu wanamuona. Sasa ni Mungu gani huyo ulimuogopa ukagharimia mpaka ukaenda, na baada tu ya kurudi umekuwa hivyo? Ni dhahiri mtu aliona tu ajaze katika CV yake kwamba alifanya umra pia. Ukweli ni kwamba mbele yetu kuna ibada ya hija, lakini ndani ya hija na tukio jingine linafanana kwa kiwango kikubwa na hija, linaitwa umra, na tumeombwa hapa tuanze kuielezea umra, halafu ndio tujikite kwenye hija, ukizingatia kuwa muda wa semina nyingine ya hija unaweza ukapatikana Allah akipenda, lakini hawa wa umra tunaambiwa ndio wako tayari kwa safari. Ndugu zangu katika iman, kitu cha kwanza ambacho Muislamu anapaswa aelewe, hija na umra pamoja na utofauti wa majina, lakini zote ni ibada mbili ambazo Muislamu ana wajibu wa kuzitekeleza. Kwa ukarimu wake tu kwamba zinaweza zikatekelezeka kwa wakati mmoja. Yaani ndani ya kutekeleza hija mtu anaweza akapata fursa akawa anatekeleza kipindi hicho hicho ibada ya umra. Lakini ukija kwenye aya tukufu, Allah tabaraka wa taala anasema wa atimmu lhajja wal umrata lillah, na timizeni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zote mbili hizi zinatakiwa zitekelezwe, tena zikiwa zimetimia, zimekamilika kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona aya imesema lillahi wa atimmu lhajja wal umrata lillahi. Kwa nini lillah? Umra kama tutakavyoitambua ni nini, mambo yake ya msingi ni yapi, lakini yote hayo ukiyatekeleza, kikubwa mtu awe anatekeleza lillahi. Tutakuja ishi kwa muda kwenye neno lillahi. Nukta ya kwanza, umra ni kitu gani? Hija ni nini? Lakini ametupa agizo Amiri Hofu tuanze na umra, ingawaje aya haikuanza na umra, wa atimu lhajja wa al-umra. Lakini kwa nini tunaanza hii? Tumeambiwa ndugu zetu ndio tayari wako njiani, wako mlangoni, wanataka kutekeleza umra. Maana yake ni Muislamu kuwa amekusudia, amelenga kwenda Makka al-Mukarrama kutenda matendo maalumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umra ni ziara maalumu ya kuzuru Makka al-Mukarrama kwa ajili ya kutenda matendo maalumu ambayo yanatendwa pale, huwezi kuyatenda sehemu nyingine. Hiyo ndio maana rahisi ya Kiswahili ya neno umra. Ni ziara maalumu Muislamu anazuru Makka al-Mukarrama katika msikiti mtukufu wa Makka kwa ajili ya kutekeleza matendo maalumu ambayo hayatekelezeki ila pale Makka al-Mukarrama, na anafanya yote hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana baadhi yetu umra wanaita hija ndogo, kwa sababu hija na umra zina share katika baadhi ya matendo. Kwa mfano, baada ya kujua kuwa umra ni ziara maalumu katika msikiti mtukufu wa Makka Kwa ajili ya kutenda matendo maalumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo lazima yatendwe. Mambo hayo tunayaita nguzo za umra. Kuna mambo maalum lazima yatendwe. Asipotenda mtu hayo, hata akikaa wiki nzima, mwezi mzima, bado hajafanya umra. Kwenye umra, mambo ambayo tunayaita nguzo, mambo ambayo lazima yatekelezwe, yasipotekelezwa umra haitambuliki. Mambo makuu mane. Jambo la kwanza, mtu ahirimie. Kwenye lugha ya hija tunaita kuhirimia, manake ametoka hapa kwenda kule, awe ameweka target, lengo lake, nia yake ni kwa ajili ya kufanya hili jambo kwa ajili ya Allah. Hiyo nia ya kufanya kwa ajili ya Allah, hilo lengo la kufanya kwa ajili ya Allah, kwenye mfumo wa ibada ya hija na umra vinaitwa ihram. Ihram maana yake ni kunuia kwamba nafanya jambo hili, ziara hili na yanayofungamana nayo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ya hija au umra huku kwenye ibada mbili hizi inaitwa ihram. Na kwa bahati vitu vinavyoitwa ihram viko vingi. Nia ya kufanya umra inaitwa ihram, nia ya kutekeleza hija inaitwa ihram. Vazi analovaa mwanamume wakati anatekeleza hija na umra pia linaitwa ihram. Sasa nguzo ya kwanza, lazima mtu ahirimie, yani awe na nia moyoni mwake kwamba ninafanya haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endapo atafanya mambo yote yanayofanywa kule, lakini hakuwa na nia hiyo moyoni mwake, huyo hatotambulika kuwa amefanya umra, hata kama yale matendo amefanya vile vile wanavyofanya wengine, lakini hakuwa na nia hiyo kwa ajili ya Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu haitatambulika kuwa amefanya umra. Lazima nia yake iwe ni Allah. Na nia, ndugu zangu wafanya umra na hija, nia ni kitu cha msingi sana katika matendo ya Muislamu, ili ahisabiki kuwa amefanya na ili aweze kustahiki thawabu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innamal a'malu binniyat, kwa hakika si vinginevyo amal inatambulika kisheria kwamba imefanywa kwa ajili ya Allah kutokana na nia. Nia ni kitu cha siri sana, mara chache hutamkwa kama ilivyo kwenye hija na umra, lakini ni jambo linakuwa ndani kati ya mja na Mola wake. Isipokuwa mtu anaweza kufanya matendo ya nje ya kuonekana yakatupa uwezo wa kutambua kwamba huyu nia yake haikuwa ni Allah. Kwa mfano, mtu anaenda umra kwa ajili ya Allah, si ndio? Ili apate nini? Naam. Lakini watu wanafanya kama mtu sana anakwenda Mikumi tu. Bwana mtu hapo akirudi haogopi kuwa mtangazaji pombe, haogopi kuwa mtangazaji kamari, haogopi kutembea na vimada hadharani, watu wanamuona. Sasa ni Mungu gani huyo ulimuogopa ukagharimia mpaka ukaenda, na baada tu ya kurudi umekuwa hivyo? Ni dhahiri mtu aliona tu ajaze katika CV yake kwamba alifanya umra pia. Hiyo haina maana, ni upuzi mtupu. Allah hana shida na hatakuwa na shida. Ndio maana utakuta hata hao mahujaji na wanaofanya umra pia, moja vinavyofanywa wanatokea kuwa wanachinjwa wanyama kwa ajili ya Allah, sadaka. Lakini Allah anasema lan yanala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hazimfikii luhumuha, nyama za hao wanyama wanaochinjwa, wala dimauha, wala damu zinazomiminika za mamilioni ya wanyama wanaochinjwa, walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Zile mbwembwe zake mtu, mikogo yake, nini kafanya, ni upuzi mtupu. Nenda umra hata kila wiki.
Lakini kama hakuna ile heshima ya kujali nini ulifanya na kwa ajili ya nani, kwa kweli inakuwa ni upuzi mtupu. Mbali ya hayo, itakuwa mtu anadhalilisha Uislamu. Sisi tunavyojua, na sio nikisema sisi maana yake wa Tanzania, duniani kote CV ya mtu inakuwa ya juu zaidi unaposoma taarifa za watu. Tunasoma sisi hata taarifa za mashehe wakale wakale kabisa huko, unasoma alisoma hivi, alisoma hivi, alisoma hivi, lakini pia alikwenda hija, inatajwa ni kitu yani cha ziada kinachoonyesha huyu mtu alikuwa wa maana sana. Sasa wewe unaenda hija, wewe unaenda umra, ukisha hapo unatembea na malaya dhahiri shahiri, tunaona sisi wote, haionyeshi si kwa ajili ya Mungu. Ni yupi Mungu gani ulimwogopa? Ni Mungu gani ulimwogopa mpaka ukatoa mamilioni ya pesa ukaenda huko? Ni Mungu gani ulikusudia kwenda kuitikia wito wake? Halafu huyo huyo ukifika pale huna habari naye. Ni vitendo vya aina hii vinatutafsiria nia ya mtu kwamba haikuwa ni kwa ajili ya Allah. Lakini ukweli ulivyo, anatakiwa mtu iwe ni kwa ajili ya Allah. Muislamu ahisi ndani ya nafsi yake, itiririke ndani ya misuli ya mishipa ya damu yake kwamba Allah amenitaka nifanye hija, nafanya kwa ajili yake. Allah amenitaka nifanye umra, nafanya kwa ajili yake. Basi, na ninamuogopa yeye, nataraji thawabu, nataraji pepo yake. Ukirudi hapa umejifungua kichanga wewe, unalinda thawabu za hija yako, unalinda thawabu za umra yako zisiteketee. Lakini mtu akitoka pale tu mpaka akishafika eneo hili kila kitu kishaharibika. Ni kweli mtu anapohiji akifanya inavyotakikana, akirudi anarudi kama ndio sasa hivi amezaliwa, lakini haina maana hata akitenda dhambi hazitaingia, zitaingia bwana. Kwa hivyo ndugu zangu, hili la msingi kabisa, tunaolenga kwenda hija na umra, tufanye haya mambo kwa ajili ya Allah. Binadamu aliyefanya hija hatusemi kwamba hawezi kukosea, lakini kuna kukosea, kuna kuteleza na kuna kufanya makusudi. Hatusemi mtu kama alifanya hija ndio huyo anakuwa kama nabii amepata kinga kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna kuteleza na kuna kufanya makusudi kabisa. Walio wengi wanafanya makusudi, wanachukulia mzaha, kwa sababu nauli ya kwenda hapo Saudia hapo unaweza kwenda leo saa hizi ukarudi swala Isha ukaswali hapa kama umepata flight kiurahisi kama hivyo. Sasa mtu anachukulia kama wanavyosema vijana, tunaichukulia hiyo Maka, tunaichukulia poa kabisa. Mtu akishakwenda kwa kawaida anaona sasa, watu wanaona huyu alhaji huyu alifanya umra juzi, sasa mbona amekuwa khabithi kiasi hichi? Mpaka watu wanachukulia kama si chochote si lolote. Watu aina hii kwa kweli wanatuharibia, watu aina hii wanatudhalilishia Uislamu wetu, kitu ambacho sisi tunauona una haki ya kulindwa kuliko mboni ya jicho. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni ile nia yako kwamba sasa nafanya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia nguzo nyingine, umekishafika pale Makka al-Mukarrama, umeingia ndani ya msikiti mtukufu wa Makka al-Mukarrama, kuna ibada ambayo ni nguzo namba 2, kuizunguka al-Kaaba. Kuna jengo linaitwa al-Kaaba, utaliona na taswira yake au sura washawahi kuona wale ambao hawajenda, linaitwa al-Kaaba. Kuna tendo maalumu ambalo Allah ameagiza heshima ya jengo lile, heshima ya ile al-Kaaba ni kuizunguka mara saba kwa utaratibu maalum. Hilo tendo la kuzunguka al-Kaaba kwenye lugha ya hija tunaliita tawafu, Kiswahili chake kutufu. Ni jengo zuri tu kwa kuangalia na kwa utaratibu aliopanga Mwenyezi Mungu, Muislamu ambaye yuko pale kwa hofu ya Mungu, ile kuiangalia al-Kaaba pia mtu anapata thawabu. Hata usifanye chochote, umekaa tu unaitazama. Ni jengo limejengwa na watu toka kale, lakini kwa kuwa Allah amelipa utukufu maalum, ile kuwa unaiangalia al-Kaaba, basi kuna thawabu zake zinazomiminika.
Hii maana yake nini? Kama Allah amekupa fursa ya kuwa pale, usifanye makusudi ya kupoteza nafasi hii ya kuwa unaitazama Al-Kaaba mara nyingi iwezekanavyo, ili upate thawabu za kule kuiangalia Al-Kaaba. Kwa hivyo Al-Kaaba inazungukwa. Nguzo ya pili ni kuizunguka ile Al-Kaaba mara saba. Al-Kaaba ni jengo la mraba, kuna kona hii, hatimaye hii, ziko nne. Viongozi wetu wanaotushika mkono watatuonesha tunaanzia hapa, lakini kuna engo yake hiyo pa kuanzia. Kuanzia hapa unaanza mzunguko wako, unasimama kwa unyenyekevu. Kama uko karibu sana na Al-Kaaba, unalishika jiwe jeusi, kwa Kiarabu anaita Hajar al-Aswad, jiwe jeusi unalishika. Nia yako ile ile uliotia ya kufanya umra inabeba tendo hili, na wala halihitaji nia maalumu ya kutufu. Anayetoka atokako, kama amekusudia kuja kufanya kutufu tu, maanake mtu anaweza kuja wa pale mtaani Maka nini nini, au hata wewe uko pale unaweza kuingia msikitini kwa ajili tu ya kufanya kutufu alafu ukakaa. Tawafu kama hii itabidi iwe na nia yake, kwa sababu haikubebwa na tendo jingine. Lakini tawafu iliyo ndani ya mfumo wa hija, tawafu iliyo ndani ya mfumo wa umra yenyewe haihitaji nia maalum. Usifike pale ukafikiria kuna nia ya kuanza tawafu, sababu ni moja ya matendo ya umra yashabebwa na nia yako ya asili. Kama ilivyo kwenye swala, mtu akisimama akitia nia ya kuswali adhuhuri rakaa 4, basi ndo ameshatia nia, rukuu imebebwa, sijida imebebwa, itidali imebebwa, tashahudi imebebwa. Hutii nia ili urukui, hutii nia ili ufanye itidali, hutii nia ili ukasujudi. Kadhalika hapa, simama kwa unyenyekevu. Kama uko karibu na Alkaaba, lishike jiwe jeusi. Kama fujo sio kubwa, lishumu pale. Kisha baada ya hapo unazunguka. Hapo ndio mahala pa kuanzia na pa kuishia. Mfumo ulivyo, hii Alkaaba itakuwa iko upande wako wa kushoto. Usizunguke ikiwa jengo la Alkaaba liko kuliani hivi. Unazunguka ikiwa jengo la Alkaaba liko kushotoni kwako. Unazunguka taratibu, unatembea bila kukusudia kumsukuma mtu au kumkwaa mtu au kumpiga mtu, pole pole tu kwa kadiri ya msongamano unavyokuruhusu kutembea bila kufanya kero. Utazunguka hivyo hivyo mpaka ukifika pale ulipoanzia. Huo ndio mzunguko namba 1. Ukifika eneo lile ni vizuri useme bismillahi Allahu akbar au Allahu akbar peke yake, kisha unazunguka mzunguko namba 2, hatimaye namba 3, hatimaye namba 4, namba 5, namba 6. Ukimaliza mzunguko namba 7, umemaliza ibada ya kuzunguka Alkaaba inayohusiana na umra yako hiyo. Mfumo ulivyo, kama si msongamano mkubwa, zinakutosha dakika 7-8 kumaliza mzunguko huu, kwa sababu jengo lenyewe la Alkaaba sio kubwa sana, lakini msongamano kwa kuwa ni mkubwa wakati wa hija, inaweza ikakuchukua hata saa na ushei kumaliza mizunguko hii. Kwa hiyo hii tumesema ni nguzo namba ngapi? 2. Ya kwanza ile nia yako, namba 2 kuizunguka hii Alkaaba mara 7. Wakati ninazunguka ninasema kitu gani? Hakuna maneno maalum ya kusema, isipokuwa yanayotakiwa yasemwe ni yale mazuri yanayokufaa wewe katika dini yako, yanayokufaa wewe katika dunia yako, yanayokufaa wewe katika Uislamu wako. Isipokuwa kuna dua iliyopendekezwa. Si tumesema Alkaaba ina kona zake 4.
Namba moja hapa ndio unapoanzia, unakwenda namba mbili, tatu. Kona nyingine ya kule engo, kabla hujafika hii eneo hili tu ndio kuna dua iliyosuniwa maalum, nayo ni dua maarufu kwenye ulimwengu wa Uislamu, inaitwa Bwana wa Dua, Bwana mkubwa wa dua ni ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maana yake, e Mola mlezi, na kuomba tupe sisi katika dunia hii kila aina ya wema, na huko akhira utupe wema tupate pepo na utukinge na adhabu ya moto. Hii kwa kweli katika Uislamu inaitwa ni Bwana wa Dua. Ingawa kwa bahati mbaya katika ulimwengu na maisha yetu, mtu kama atakwambia shekhe, nimekuja uniombee dua na mambo yangu yamekwama, ukiomba kwa hii tu, huko alikoaga akirudi, vipi umemkuta shekhe? Sasa nimemkuta kile bwana amenitoa nje. Vipi hakukuombea? Fika tunasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Huyo tunajiondokea. Taka maneno ya Kiarabu mengi mengi, hata maana yake ya kijinga jinga, maana za kipuuzi tu, hayana maana, maneno mengi ya Kiarabu wala hayana maana kabisa, bali ziko dua zimeandikwa kwenye vitabu wala hazina haja. Utakuta watu wanasoma, mtu kashika kitabu anapita anasoma, ni maneno tu kwa kweli, wala hayahitajiki wakati wa shida. Wakati wa shida mtu hataki kuremba remba. Kwa mfano, kuna kitabu kimoja kina dua ndefu, Ewe Mwenyezi Mungu, hakika hii Kaaba yako hii, na hii Maka yako mwenyewe hii, na hapa harami ni pako hapa, na wakazi wa hapa wote viumbe wako hawa. Sasa haya nataka Mungu utoe taarifa, umuarifishe kwamba Maka yake, msikiti wake, Kaaba yake, viumbe wale wote wake. Yani hujaomba wewe unaremba remba tu, baadaye mwisho basi na mimi naomba pepo. Anza mara moja. Unaweza kwamba basi muda wa kuongea naye ushamaliza. Kama Allah si huruma yake, wewe unaremba remba ongea bana, muda tayari ushamalizika wa kuongea naye, lakini Mwenyezi Mungu hana hivyo. Lakini wanaremba watu, innal baita baitaka, hakika hii nyumba hii Kaaba ni yako, wal harama haramaka, na haramu hii ni yako, wa rasulu rasuluka, na mjumbe huyu ni wako, wa nahnu abiduka, na sisi wote watumwa wako, jiinaka min baidi, tumekuja kutoka mbali. Yeye hajui kama kutoka Tanzania. We omba, ingia moja kwa moja, funguka, useme shida zako pale, sio unaremba remba, unaweza ukapindwa ngiri ukakaa kitako yakaishia hapo. Sasa kwa hiyo tunasema si mahala pa kupoteza. Wewe usikie maneno ya Kiarabu mengi ukadhani yote yanatija, lakini hii ni dua imepikwa na imepikika. Allah mwenyewe ametupa, amesema baadhi ya watu wenye maana huwa wanaomba hivi, rabbana atina fi dunya hasana, e Mwenyezi Mungu tupe hapa duniani kila aina ya wema, wa fil akhirati hasana, na huko akhira ukatupe wema tupate pepo ya Firdaus, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Sasa unataka kitu gani kuremba? Ukisema tupe kila aina ya wema, nini kimebaki? Akhera utupe pepo ya Firdaus, kimebaki nini sasa? Unataka kuomba upande malori? Abadan. Kwa hiyo tunachosema hakuna dua maalum isipokuwa kwenye kona hii unayemalizia kabla hujafika kwenye jiwe jeusi. Lakini humu mote, hata kama mtu mjinga hajui maslahi yake akaamua kutembea kimya kimya, hasemi lolote, huyo amejinyima tu fadhila, lakini umra yake au hija yake, ibada yake ile ya kuzunguka inatambulika kisheria, kwa sababu ibada yenyewe ni kule kuzunguka na si umesema maneno gani wakati unazunguka. Kwa mantiki hiyo, anayejua Qur'ani wakati anazunguka na asome. Kama unaweza kusoma Qur'ani bila kusababisha matatizo, sio utafute msahafu umefungua huku unakwenda hujui yale nyuma yako wala mbele yako, hiyo ni hatari, hasa wakati wa hija, kwa sababu mamilioni ya watu yako pale, hawezi kusubiri wewe unaremba remba. Lakini kama umehifadhi Qur'ani, unajua adhkari zako, dua zako, nyiradi zako, swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuomba msamaha, unafanya vitu vingi hapa wakati unatufu il-Kaaba, unaizunguka. Kwa hivyo nguzo ya pili ya umra Ni kule kuizunguka Al-Kaaba. Na namna matukio yanavyotiririka, ukishatoka utokako na nia na ukaja hapa ukaizunguka Al-Kaaba, ukimaliza kuna jambo jingine la sunna ambaye ni sehemu ya umra yako. Kaa kando kidogo, usali rakaa mbili za sunna kwa ajili ya kumaliza kuzunguka Al-Kaaba. Zinaitwa rakaa mbili za tawafu. Ni sunna mtu akimaliza kuizunguka Al-Kaaba akae kando kidogo hivi, kama nafasi ipo, kuna eneo linaitwa mahala aliposimama Ibrahimu wakati wake wa shughuli za ujenzi. Na sio jengo zima alisimama hapo, katika baadhi ya mazingira alisimama hapo, pana alama maalum. Ikiwa msongamano ni mdogo, simama kijieneo hicho uswali rakaa mbili hizi hizi unazozijua wewe kama kawaida. Uswaliji ni huu huu unaoswali wewe rakaa mbili za subhi au rakaa mbili za kuamkia msikiti, ila inapendekezwa kwenye rakaa mbili hizi, rakaa ya kwanza ukimaliza kusoma alhamdu, soma qul ya ayyuhal kafiruna mpaka mwisho. Rakaa yake ya pili ukimaliza kusoma surati al-Fatiha au alhamdu, soma qul huwallahu. Ni hivi tu vinavyopendekezwa, na haya ni mapendekezo ya usomaji kwenye rakaa nyingi za sunna, hata ile sunna kabla ya alfajiri ya kila siku. Ukisha alhamdu soma qul ya ayyuhal kafirun, ukisha alhamdu soma qul huwallahu. Hizi ni sura pendekezwa kisheria. Ukimaliza rakaa mbili hizi, ni sunna pia unywe Zamzam, na iko nyingi nyingi kuliko maana ya neno nyingi, na haiuzwi, hutouziwa kunywa hata ukiweza lita 20. Baada ya kufanya hayo, kuzunguka Al-Kaaba, kuswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim au sehemu yoyote yenye nafasi, na ukanywa Zamzam, endelea na tendo jingine la kufanya mzunguko yani jogging, matembezi maalum. Kuna mahala Allah anataka watu wajitume kwa kufanya mchaka mchaka. Kuna kamlima kanaitwa Safa na kuna kamlima kingine kanaitwa Marwa. Miaka ya nyuma vilikuwa vilima hivi vyote viko nje ya jengo la msikiti mtukufu wa Maka, lakini kwa ile upanuzi wa msikiti hivi tunavyosema, na hata kabla kwa miaka kadhaa, viko ndani ya jengo la msikiti. Kwa hivyo mtu atakwenda upande wa mlima wa Safa, atasimama kwa adabu na unyenyekevu, ataelekea upande iliko Al-Kaaba ambako ametokea kule. Yako maneno mengi ya kuremba akiyataka anaweza akayasema, lakini kubwa ataanzia hapo Safa na Marwa. Anaweza kusema hata yale yale aliyosema kule, akaelekeza mkono kwenye Al-Kaaba akasema bismillahi Allahu akbar, pia inatosha. Akaanza kutembea kutoka mlima Safa, anashuka kidogo kidogo, anapata hii tambarare mpaka anafika upande wa pili. Na muundo ndio kama huu. Mimi na Amiri Hofu hapa, kama tuko Safa tunateremka hapa, tunatembea kule kule waliko kina Ukhti Mayasa ndio Marwa. Kitendo cha kutoka hapa hadi kufika kule, ametembea mara moja, ameenda Safa. Halafu atatoka kule atarudi tena huku Marwa, hii ni mara ya pili. Atatoka tena hapa kwenda kule mara ya tatu. Atatoka kule akija huku nne. Akitoka hapa tena kwenda kule itakuwa ni tano. Hivyo hivyo mpaka mara saba. Ya saba ataishia kule. Kwenye Al-Kaaba kuna mwendo duara, lakini hapa kuna masafa ya chini ya kutembea, sio kuzunguka. Anatoka hapa anaenda Marwa, anatoka Marwa anakuja Safa. Kwa mara saba hizo zikimalizika, ibada hii ambayo kwenye mfumo wa hija Tunaita sai. Kufanya sai ni kutembea mwendo wa jogging maalumu huu, unatokea Safa unaenda Marwa, na Allah ameagiza kama ilivyo katika Qur'ani, inna safa wal marwa, inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa na Marwa hizi ni vitu viko pale, ni nembo, ni alama ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna jambo hapa linatakiwa lifanywe. Sasa Allah akasema faman hajja albaita, atakayekuja kufanya hija katika nyumba hii, au i'tamara, au amekuja kufanya umra, fala junaha alayhi, hakuna ubaya kwake, bali ni wajibu an yatawafa bihima, kutembea kati ya Safa na Marwa. Miaka ya nyuma, mwanzo mwanzo, Waislamu baada ya kupambana na ukafiri na kwa Waislamu walipokuwa wakija kufanya umra, walikuwa wanaona unyanyapaa fulani hivi, kwa sababu Kaaba muda mrefu misanamu iko pale, hapajakombolewa. Sasa wanaona la, alafu huku pia kulikuwa na athari za ushirikina, tutakuwa tunafanya tu. Ndio Mungu asema hapana, fala junaha, hakuna ubaya, bali ni wajibu. Zamani wenzenu walikuwa wanafanya kwa ajili ya mizimu yao, nyinyi hivi sasa mnafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna sanamu pale wala hakuna picha la mtu liliyoko pale. Kwa hivyo tendo jingine ambalo ni nguzo, kutembea, matembezi ambayo tunayaita sa'i kati ya Safa na Marwa, si parefu sana, lakini pia si karibu sana. Kama ingekuwa hakuna msongamano wa watu, ni mtu peke yake, ndani ya robo saa pengine au chini ya hapo angekuwa ashamaliza hizi mara saba. Lakini kwa kuwa tunakuwa tuko wengi, unaweza ukachukua muda pengine hata saa ndio ukamaliza. Na waliofanya vipimo wanasema zinakuwa kilomita 3 na yani nenda rudi nenda rudi, ungefunga kipima masafa ingeonekana umetembea kilomita 3 na ushei. Hiyo ndio Safa na Marwa. Kutoka ihram kuja kuizunguka Alkaaba na vitu vya sunna vilivyoingilia kati pale, na hatimaye ukaja ukatembea Safa na Marwa, ukimaliza mara saba, hii imemalizika Safa na Marwa. Inafuata tendo jingine ambalo ni la lazima, ni kunyoa nywele au kupunguza. Allah anatoa khiari hapa, ni kunyoa au kupunguza. Muhalliqina ruusakum wa muqassirin, watu watakuwa ni wenye kunyoa nywele zote au kupunguza. Ukiangalia haya matendo, ulisema umra, mtu anatia nia moyoni mwake kufanya ziara maalum Makka al-Mukarrama kwa ajili ya kufanya matendo maalum kule. Matendo yenyewe ni kule kuizunguka Al-Kaaba, matendo yenyewe ni kule kutembea Safa na Marwa, matendo yenyewe ni kule kunyoa au kupunguza, na vilivyoingilia kati hapa vitu vya sunna vya kuweza kuswali rakaa mbili, kunywa Zamzam na vinginevyo. Na dini ya Allah utaona si ukubwa wa wale matukio. Dini ya Allah ni namna gani unatekeleza alivyokutuma. Allah amesema wa atimul hajja, na itimizeni hija, wal umra, na umra, lillahi, kwa ajili ya Allah. Ni wewe hapa unavaa ihram zako kama ni mwanamume, au kama mtu mwanamke anavaa nguo zake za kawaida za heshima hizi hizi anazovaa. Amefika kwenye eneo la kutilia nia, kwenye kituo maalum, anatia nia, anaenda Alkaaba, anaizunguka, anatembea Safa na Marwa, ananyoa au kupunguza.